Ningekuwa nimewahi huyu. Yaani na kama mwanamke kametoka saruni, kamejiremba, kamependeza, kamekula shera, anakaacha hapa anakodolea wengine. Anasema ningekuwa sija, ai huyu. Hebu niambie huyo mtu kama nasaliti hapo, wakifika nyumbani. Ndio maana mama, mnaweza mkaongozana na mume wako. Na unaona unajifanya kimbelembele, unakaa mbele yake, unabadilisha na miondoko, cheketo cheketo cheketo. Ukifikiri atakuangalia. Mkifika mbele, akipita mwingine anakuacha cheketo cheketo, anaangalia uumbaji mwingine. Kama umekaa karibu na wanaume, muulize, hivi wewe mwenyewe wanaume mna shida gani lakini? Mnakwama wapi? He! Siku hizi wamejipa jina, wanaitwa mabaharia. Wazamiaji wa meli bila kulipa nauli. Du! Kwa hiyo dhambi ya uzinzi ni mbaya. Lakini sina maana wanaume peke yao. Hii dhambi inatafuna tuko tumama nato tuingine network imekatika. Mume wake anakapa kila kitu hakaliziki. Mpaka kanachukua na mali zile zile kuhonga wanaume wengi. Baba watu nakomaa, unamwachia 50,000 ya matumizi, unarudi jioni unakutana na matembele. Na wanaume haturuhusiwi kuhoji kwamba zile hela ndio matembele haya. Wewe nawa kura. Kama yanogi ongeza chumvi, kura kalale. Unajua sasa 50 yote niliyomwachia ndio matembele haya. Baba, ilipikwa nyama imeenda nyumba ya tatu. Ilipikwa nyama kamepelekewa Kaserengeti Boys. Wewe komana matembele. Unaamka asubuhi unataka kuondoka sasa, hey hey hey, we unatoa charge. Na mwanaume ruhusi kuhoji kwamba 50 ile. Unaingia mfukoni tena mwanaume baharia unazama. Unamwachia tena 20,000, unarudi unakutana na dagaa. Unasema Mungu wangu, hata kama sijui bei. Hizi dagaa si buku hizi. Tudagaa tumekauka tukali. Yaani hatuna viungo. Unamuuliza Mungu wangu, hii misumari kweli ugali utashuka kweli?